Kumbe mwana hufuata kisogo cha Nina, na ilisadifu kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE. Akoth Otieno aliyezaliwa miaka 13 iliyopita katika hospitali ya Nakuru alipodhihirisha msemo huo, akawa mwanafunzi bora wa kike nchini kwa kuzoa alama 444 kati ya 500 zinazohitajika. Nyumbani kwao kwenye mtaa wa Tido ndipo tunapopata kaifa ya mwanafunzi huyu anayeingia kwenye daftari la kumbukumbu za historia. Tunakutana na mamake na babake kwenye mseto wa furaha na matumaini. Wazazi wake Otieno na Edith wanakumbuka siku walipopata malaika wao kana kwamba ilitukia jana, wote wawili wakiwa kwenye hafla ya kufuzu katika chuo kikuu cha Egerton. Ila mama alikumbwa na utungu wa uzazi, akajifungua akiwa na magwanda ya sherehe za mahafala.
Her development started from the university's halls of residence. She was conceived in the university, and what was most spectacular about her life was her birth.
That morning, I went for the graduation as usual, though I was feeling some pain, but I wasn't sure if it was labor pains. And that's when we went to hospital. And the first hospital that we came across was Nakuru Provincial Hospital. And that's where we got in. And actually, I was still in a gown. Even the father was still in a gown. And it didn't take me 10 minutes, and I was done.
And surprisingly, throughout the pregnancy, Daphne Akoth was very playful, and we had all along assumed that this can only be a boy.
Ila kitendawili kilichofumbwa na mapito ya wakati ni kuwa hawakujua kwamba mwana huyu angefanya vyema kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE miaka 13 baadaye.
We've even been making a joke, like I started telling her in first term, that I've already started rehearsing how I'll talk on TV, so she should not let me down. And even on that day, that material day, actually I woke up and dressed myself, showered and dressed myself, like I'm going somewhere, but I was not going anywhere. And then she asked me, where are you going, Mom? But I told her that I'm not going anywhere, I'm just preparing to talk on TV.
Akoth ambaye angependa kuwa daktari wa watoto atakapofuzu viwango vingine vya masomo, alipokea habari za ushindi wake kwenye redio. Ila hakupigwa mshipa, kwani anahoji kwamba alijiandaa vya kutosha.
She was leading even in municipal mocks and zonal mocks, and she even got some presents, and that gave us a lot of hope.
I even had them saying, Gini wasekao. And I was really proud of myself.
Tunapoondoka tunaacha familia yenye matarajio na mshikamano wa mapenzi kwa muujiza uliofanyika kwao.
So I can't say that I'm there. I'm not yet there.
Huku watoto wawili wachanga wanaomfuata wakimtizama dada yao kama kielelezo siku za usoni. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.